Baada ya mashabiki kadhaa katika mitandao ya kijamii especially TikTok pamoja na Instagram kuuliza Ben POL yuko wapi sasa hivi, muziki wake anaufanyaje fanyaje, ni kipi ambacho kinamkuta kiliocho chini ya kapeti ambacho mashabiki wengi hawakifahamu. Ben POL amekuja kwenye mitandao ya kijamii na kujibia moja kati ya swali mashabiki zake waliokuwa wakiuliza na wengi wakiamini kwamba Ben POL ameacha mziki. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, Ben POL ameandika maneno yafuatayo: japo sijalifikiria na sina mpango huo kabisa, lakini ikitokea siku nikaamua kuacha kufanya muziki, hakutakuwa na tangazo wala waraka. Kama ambavyo miaka kadhaa nyuma watu walishtukia tu kuna mtu anaitwa Ben POL anaimba, vivyo hivyo watashtuka kuna mtu alikuwa anaitwa Ben POL ila siku hizi haimbi. Moyoni nitakuwa na amani kwamba nimehudumu vizuri kwa nyimbo, maisha yangu na jumbe zilizogusa maisha ya watu na kuinspire, kwa sababu ni kweli na hilo nilijua mimi itakuwa imetosha, mengineo yatakuwa ni ziada. Binafsi siamini sana kwenye legacy, naona ni mambo ya kutaka kujipa umuhimu hata ukishaenda. Naona ni kitu kilianzishwa zamani na mtawala, mfalme au mtu mwenye nguvu ambaye hakuwa humble. Wazo lake lilikuwa kwamba hata akienda aendelee kuheshimiwa, kusujudiwa na kutajwa kwa yale aliyoyafanya. Sidhani kama inatija. Maisha ya binadamu yameanza zaidi ya miaka 200,000 iliyopita. Kweli kabisa, tukukumbuke sasa, tutakukumbuka watu wangapi? Au kwamba miaka zaidi ya 200,000 ijayo wanadamu wa wakati huo watukumbuke sisi wa sasa? Ni kazi ngumu sana kuwapa waja katikati ya mambo yote yanayoendelea duniani: climate change, umaskini, kukosekana kwa usawa wa vipato, afya, chakula na maji, haki za binadamu, silaha za nyuklia, AI na kadhalika. Kila nikiangalia mtoto wangu wa miaka 9 hamjui ROMA, ndo naishiwa nguvu kabisa. Akaweka emoji ya kucheka. Sikia, hudumia kwa nguvu na moyo wako wote kwa kutumia kipawa chako, ujuzi, taaluma, karama yako, na tunakupenda ila tutakusahau. Nawatakia uhudumu mwema, tenda wema, nenda zako, acha alama hata kama itafutika. Haya ni moja kati ya maneno ambayo ameweka bayana msanii Ben POL kutoka hapa pa Tanzania, especially pale Dodoma, ndipo ambapo yeye alizaliwa na wengi tunamfahamu kutoka pale Dodoma. So na hii ni mara baada ya watu pia kuuliza kwenye mitandao ya kijamii, Ben POL sasa hivi yuko wapi, mziki wake anaimba, anakuja anakataa. Juzi kati pia tumeshuhudia ametoa album, lakini ndivyo hivyo, haikufanyiwa promotion sana kama ambavyo wengi walitarajiwa kuisikiliza kwa ukubwa na kwa upana. So kama na wewe pia mtazamaji wa video hii ni miongoni mwa wale mashabiki ambao mlikuwa mnauliza Ben POL yuko wapi mpaka sasa hivi, Ben POL ametolea majibu hayo.